Kuna msemo unaosema huwezi kupata nazi chini ya mwembe. Video hii ni maalumu kwa graduates wote. I mean graduates wote. Topiki yetu ya leo au ndani ya darasa letu la leo tutaenda kuzungumzia mambo matano. Mambo matano yanayochangia kwa kiasi kikubwa sana kuwafelisha au kuwakwamisha graduates wengi sana kimaendeleo, kimaisha, kipesa na kwa namna nyingine yoyote ile wanapokuwa mtaani baada ya kumaliza au kuhitimu masomo yao. So stick na mimi mpaka mwisho kwa sababu tazungumza mambo matano, na jambo la tano ni jambo la msingi na la muhimu sana kwa sababu ndio jambo la kwanza ambalo litachangia kukuexpose wewe na maendeleo aidha kimaisha, kipesa au kinamna nyingine yoyote ile. So jambo la kwanza kabisa ambalo linachangia kuwafelisha au kuwakwamisha graduates wengi sana kimaendeleo, kimaisha, kipesa na kadhalika wanapokuwa mtaani baada ya kumaliza masomo yao, tunasema ni kukosa mwelekeo binafsi au tunasema kukosa direction. Yani graduates wengi sana au tunaweza tukasema wasomi wengi sana ambao wanaingia kwenye mfumo wa elimu. Sina takwimu exactly, ila wasomi wengi sana ambao wanaingia kwenye mfumo wa elimu wanakuwa wanaingia tu ni kwa sababu wanakuwa wanaingia, yani mfumo unawataka wenyewe waingie, yani watoke form 4, wakitoka form 4 waende chuo diploma, au watoke form 4 waende form 6, baada ya form 6 waende chuo very sorry, waende chuo kikuu, lakini bila wenyewe binafsi kujua wanafata huo mfumo au wanasoma kwa nini, yani kitu gani kinachowafanya wenyewe wafanyaje, kitu gani kinachowafanya wenyewe wasome, au kwa nini wanasomea hicho wanachofanyaje, wanachosomea. Kwa hiyo ni jambo namba moja ambalo linachangia sana kwa asilimia kubwa kuwafelisha na kuwakwamisha graduates wengi sana wanapokuwa wamemaliza, kukosa mwelekeo binafsi. Yani mtu anakuwa hajui nini anachokitaka, kwa nini anafanya anachokifanya, au kwa nini alisomea anachofanyaje, anachokisomea. Sasa unajikuta tuna mobu ya watu wengi sana ambao wanakuwa wanaenda mbele lakini hawajui kwa nini wanaenda. Yani wanaenda lakini hawana direction. They are just hoping for the best. Yani mtu anaenda mbele anasema tu tutajua tu, itafahamika tu mbele kwa mbele. Yani haelewi mwenyewe binafsi kwenye maisha yake anataka kufanya nini, au kile alichosomea baada ya kumaliza afanyie nini, au ile elimu aliyoipata ajui aitumie wapi. Yani watu wanamaliza chuo lakini bila kujua kwamba baada ya kumaliza akiingia mtaani yeye anataka afanye nini au afanye kitu gani kulingana na ile elimu yake au kulingana na taaluma yake aliyofanyaje, aliyoipata. Kwa hiyo hilo ndio jambo namba moja ambalo linachangia kwa asilimia kubwa sana kuwafanyaje, kuwafelisha. Yani ni kwamba wanamaliza na wanaingia mtaani bila kujua wenyewe binafsi watafanya nini. Yani mtu anaenda mbele, yani kama anaenda amefumba macho hivi, anaenda kwa kupapasa papasa. Yani chochote atakachokutana nacho ndo hicho hicho, bila kuwa na plani, bila kuwa na future, bila kuwa na direction. Kujua yeye binafsi akimaliza atataka nini, atatamani afanye nini, au mpango wake ni upi. Sawa? I mean, hamna mtu anayesogea mbele kwenye maisha bila kujua binafsi wewe unataka nini. Bila kujua wewe binafsi, sio bila kujua baba yako au mama yako au mjomba wako anataka nini, ila wewe binafsi kujua unataka nini. Mwanzo wa maendeleo yoyote yale, kimaisha, kimahusiano, kipesa na kadhalika, maendeleo yako binafsi, yani lazima mwenyewe binafsi uwe una maamuzi binafsi na uwe unajua mwenyewe binafsi unataka kitu gani. Hauwezi kwenda mbele au hauwezi kupata matokeo mazuri yale unayotamani kuyapata kwenye maisha bila mwenyewe binafsi kujua unataka nini. Sasa changamoto hiyo ni namba moja ambayo inawakwamisha na kuwafelisha graduates wengi, kwa sababu wanamaliza chuoni binafsi wenyewe bila kujua atafanya nini na maisha yake baada ya kumaliza chuo, au baada ya kumaliza chuo mpango gani aanze nao au afanye nini. Kwa hilo ni jambo namba moja ambalo linachangia kwa asilimia kubwa sana kuwafelisha graduates wengi wanapokuwa nini, wanapokuwa mtaani. Ni kama wanaenda mbele lakini wamefumba macho tu, mtu anapapasa papasa huku na huku, atakachokikuta mbele au kitakachotokea ndo hicho hicho. Yaani ni kama wanaenda kama bahati nasibu, yani watakachokipata ndo hicho hicho. Wakienda wakikutana na hichi basi watajaribu hichi, au wakienda hata kama hawajui watakachokiona ndo hicho hicho ambacho watafanyaje, wataanza nacho. Sasa hilo ni kosa. Unatakiwa mwenyewe binafsi kujua kutoka ndani au kuwa na mpango wako kutoka ndani kwamba baada ya kumaliza Unatamani ufanye nini au unatarajia kufanya nini. Kwa hiyo lazima uanze kujipanga, yani lazima mwenyewe binafsi uwe una machaguo yako, lakini pia lazima uanze kufanyaje? Kujipanga. Na option za kujipanga nazo ziko nyingi, tutaenda kuziangalia kwenye mambo yanayofanyaje, yanayofuata. Jambo namba 2 ambalo linachangia kuwafelisha au kuwakwamisha graduates wengi sana wanapomaliza masomo yao na kuwa mtaani, tunasema ni over expectation. Over expectation, yani kuwa na matarajio lakini matarajio yaliyopitiliza. Sasa yani ni kama mtu anakuwa anawaza kupaa kabla hajajua kufanyaje, kabla hajajua kutambaa, au mtu anawaza kumiliki ndege kabla hata hajajua kutembea kwa miguu au anawaza kumiliki ndege kabla hata hajaweza kuendesha nini, kuendesha baiskeli. Naomba nikwambie kitu kimoja, yani tunapokuwa tunavisoma chuoni na ukija mtaani kunakuwa kuna gepu kubwa sana ambalo linakuwepo hapa katika, kunakuwa kuna gepu kubwa sana ambalo linakuwepo hapa katikati. Yani theory na uhalisia kunakuwa kuna gepu kubwa sana ambalo linakuwepo katikati. Kwa hiyo unapomaliza jitahidi sana, yani jitahidi sana kuhakikisha una balance zile expectation zako. Hauwezi ukaja ukamaliza tu from nowhere, ukaingia mtaani mtu akaanza kuwaza akulipe labda milioni na kitu. Hapana, hamna kitu cha hivyo, unless labda iwe kampuni ya babu yako, ya baba yako, ya mama yako au ya ndugu yako yoyote aliyofanyaje, aliyokulisisha, yani kwamba vipo tu kwenu ndio mtu anaweza akafanya hivyo. Lakini kwa uhalisia ambavyo huko industry haioperate kwa staili hiyo, yani mazingira ya uhalisia mtaani hayaoperate kwa nini? Kwa staili hiyo. Unapomaliza kuna vitu vingi sana ambavyo unakuwa uvijui vya uhalisia, kuna mambo mengi sana ambayo unatakiwa ujifunze yanayokuwa yanaoperate kwenye uhalisia mtaani. So wakati umemaliza unaingia mtaani, kuna makosa mengi sana utayafanya. Yani hata kwa mfano labda mtu akakuchukua leo hii akakuajiri, yani kuna vitu vingi sana ambavyo bado still bado you are supposed to learn, you are supposed to learn and understand how it operate on the real life. Kwa hiyo utajikuta hata kwenye vitu ambavyo unavifanya, yani kuna makosa mengi ambayo utakuwa unayafanya. Sasa yale makosa ambayo unayafanya wakati unajifunza au una gain really practical experience au really life experience and exposure, gharama yake anailipia nani? Sasa naomba nikwambie, sasa hamna mtu ambaye ana utayari kusema kwamba amekuajiri wewe leo hii aanze kukulipa milioni au hela kubwa unayoiwaza wewe, na wakati tunajua kabisa ukimaliza kuna vitu vingi still bado ambavyo unatakiwa ujifunze na uvifahamu. Sasa je, yale makosa yako anakuwa analipia nani ambayo unakuwa unajifunza wakati unaendelea kugain experience au unapokuwa una gain working experience exposure, nani anakuwa anayalipia? Sasa nakuomba ujitahidi kupunguza expectation zako. Yani lazima ujijue kabisa unapomaliza, maana yake ni kwamba unakuwa uko mgeni kabisa kwenye industry. Yani unakuwa uko mgeni na mpya kabisa kwenye industry. Kwa hiyo kuna vitu vingi still bado ambavyo unatakiwa uwe exposed navyo, kuna vitu vingi still bado ambavyo unatakiwa ufanyaje? Ambavyo unatakiwa bado ufanyaje? Ambavyo unatakiwa bado uvifahamu. Kwa hiyo lazima uwe una utayari wa kutaka kufanyaje? Wa kutaka kujifunza. Kwa hiyo make sure una balance expectation zako ziwepo katikati, kwamba unapomaliza still bado unakuwa ni beginner. Kwa hiyo lazima uwepo ukubali kufanyaje? Very sorry. Ukubali kujifunza ili uweze kukua kwenye hiyo level ya kuwa master, na ambayo utakuwa tayari most valuable na watu watakuwa tayari kukulipa wewe kiasi chochote ambacho utakuwa una demand kulingana na value yako uliyofanyaje, uliokuwa nayo, lakini pia ulioijenga baada ya nini, baada ya muda fulani. Hamna mtu ambaye amekuwa master kwa wakati mmoja, hapana. Kila mtu anahitaji muda, anahitaji muda, anahitaji mazoezi, anahitaji exposure, anahitaji mentors, watu wamjenge ili kufikia level fulani ya mastery, ambao sasa akishafika level hiyo ana uwezo wa kupata chochote ambacho anakitaka, kwa sababu thamani yake inakuwa imekua na anakuwa anastahili kulipwa hicho ambacho anafanyaje, anastahili. Na tunasema jambo la tatu ni kukosa washauri. Kukosa washauri au watu wa kukuongoza kwenye njia ambayo wewe umechagua kufanyaje, umechagua kuiendea. Naomba nikwambie, unapomaliza kuingia mtaani, mtaani maisha ni kama buffet tu. Yaani utakutana na machaguo mengi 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 mengi. Yaani ukimaliza utakutana na a lot of options, a lot of options zimepile kwa pamoja, zinakuangalia tu wewe binafsi. Lakini haimaanishi kwamba hizo option zote, ukifika unaweza ukazifanya mtaani zote kwa pamoja. Yaani ukaanza wewe Utake sijui kufanya kazi kwa nani, uajiriwe sijui kwa nani, sijui ufungue kampuni yako wapi, ufanye biashara yako, uanzishe biashara yako wapi. Vitu havioperate kwa staili hiyo. Lazima uhakikishe unaanza kwa step. Yani huwezi ukaja ukasema unaanza na option zote kwa pamoja ukaanza kuzifanya hapa. Sasa kukosa washauri sahihi au kukosa watu wa kukuongoza ni factor namba moja ambayo inachangia pia kwa kuhakikisha kukufelisha wewe kimaendeleo. Let's say kwa mfano, labda nitolee mfano kwa sababu mimi ni civil engineer, niko kwenye field ya civil engineering. Watu wanapokuwa wamemaliza kunakuwa kuna option kama unapokuwa umemaliza kunakuwa kuna option nadhani kama tatu. Option ya kwanza unaweza ukaajiriwa, I mean kwenye makampuni binafsi. Option ya pili unaweza ukaajiriwa kwenye taasisi za kiserikali, na option ya tatu unaweza ukajiajiri binafsi, na option ya nne maana yake unaweza ukafanya nini? Ukafanya biashara. Sasa kwenye unapokuwa umemaliza, kwa sababu unakuwa hujapata cheti pale, na kama unakuwa hujapata cheti, kama ukitaka kufanya let's say labda kazi kwenye taasisi za kiserikali, maana yake kuna option mbili. Either you go for the option of volunteering and then the second option you are going to unaelekea kwenye option ya nini? Ya SIP. Sasa usipokuwa wewe either kama ukiwa utaki basi option hiyo, basi maana yake ukafanye kazi kwa wakandarasi, I mean ukatafute kazi kwenye makampuni binafsi. Sasa wewe binafsi usipokuwa umechagua njia ambayo unataka kuiendea, lakini pia ukikosa watu sahihi wa kukushauri njia mbalimbali na yani wa kukushauri njia mbalimbali za kuzipitia, na wewe ukachagua ipi uende nayo, yani itapelekea watu wengi sana kukuyumbisha kwenye kila unachokigusa. Let's say kwa mfano mimi nilivyokuwa nimemaliza miaka 6 nyuma, miaka 7 nyuma, unakuta mtu anakwambia kwa nini usiende kufanya kitu fulani, au kwa nini usiende kufanya kitu fulani. Yani kila mtu, kwa sababu hakuna mtu anayekuongoza kwenye njia unayoiendea, kwa hiyo kila mtu anajaribu kukuvuta au kukushauri kulingana na mtazamo wake, yani mtazamo wake yeye binafsi anavyofanyaje, anavyoona au anavyotamani ifanyaje, inavyotamani iwe. Lakini ukipata mtu sahihi, ukipata mtu ambaye ni amepita kwenye njia ambayo unaipitia, au yuko kwenye field ambayo wewe au yuko kwenye field ambayo wewe upo, ni rahisi zaidi kukushika, kukwambia kuna option 1, 2, 3. Kwa hiyo kama utaamua kuchagua kila option akakuelekeza zikoje, zina operate vipi, and then mwisho wa siku wewe ukaamua ukasema kwa sababu kuna option hizi na siwezi kwenda nazo zote kwa pamoja, then unachagua moja ambayo unaona it's best fit for you, then una stick nayo na una move nayo kwa ndani ya miaka miwili mitatu, unajikuta umekuwa kwenye hiyo sehemu uliyochagua, na mwisho wa siku unakuwa una utayari wa kupata yale matokeo makubwa ambayo ulikuwa unatamani kufanyaje kuyapata. Kwa hiyo hakikisha sana washauri au watu wa kukuongoza unaowachagua wawe ni watu sahihi, kwa sababu isipokuwa ni watu sahihi, maisha ni kama buffet, yatakuja na kila kitu, kila takataka unayojua wewe yatakuja. Kwa hiyo wewe usipokuwa unajua kipi ni sahihi, yupi ambaye yani kipi ni sahihi kwako, kipi ambacho unatakiwa ukifanye, utaishia kuwa stranded, kwa sababu kila mtu atakulisha anachotamani kukulisha, na kwa sababu wewe hujui ni kipi ambacho kinakufaa, kwa hiyo utajikuta upo yani unazunguka zunguka, leo umegusa hichi, leo umegusa hiki, leo umegusa hichi. Kwa hiyo utajikuta upate matokeo au usogei mbele kimaendeleo, kimaisha, wala kwa namna yoyote, kwa sababu watu wanaokushauri sio watu ambao ni nini, ni sahihi. So make sure you choose the right people ambao watakuguide na kukuongoza kwenye hiyo njia ambayo unafanyaje, unaiendea. Na jambo la nne tunasema jambo la nne, watu graduates wengi wanakuwa wana tabia ya uvivu. Wana tabia ya nini? Wana tabia ya uvivu, lakini pia wana tabia ya kukosa kujituma na kukata tamaa. Kukosa kujituma na nini? Na kukata tamaa. Naomba nikwambie kitu kimoja. Things are not that easy. Yani vitu sio virahisi kama wewe ambavyo unachukulia. Vitu sio virahisi kama ambavyo wewe unafanyaje? Unachukulia. Kulingana na takwimu ambazo zilikuwa zimefanywa na shirika la kazi ILO duniani hapa, linasema wahitimu wengi wakimaliza wanachukua muda wa zaidi ya miezi 6 mpaka miaka 3 kuja kupata kazi au kuja kufikia hicho wanachotamani kufanyaje, kukifikia. Sasa hebu try kuimagine kama takwimu zinaonyesha kwamba unachukua kuanzia miezi 6 mpaka miaka 3 kuja kupata matokeo au kuja kufikia level ambayo wewe ulikuwa unaimagine au ulikuwa unaiwaza awali ulipofanyaje, ulipokuwa chuo. Sasa wewe umefika tu mtaani, miezi miwili ya kwanza unaona kabisa nimetafuta hiki na hiki, unaona upate matokeo, una quit au unaacha kabisa hapo hapo. Hey, naomba nikwambie kabisa mambo sio marahisi kama hivyo ambavyo unafanyaje, unadhani. You are supposed to push harder, unatakiwa yani ujitume zaidi, Uache uvivu, lakini pia uache kukata tamaa, kwa sababu unapokuwa umemaliza, swala la kupata matokeo sio swala la yani sio mchakato wa muda mfupi kama ambavyo unadhani. You are supposed to try a lot of things. Unatakiwa ujitume, uweke effort zaidi, lakini pia with persistent and consistency, bila kufanyaje, bila kukata tamaa. Kwa mfano labda mimi nilivyokuwa nimemaliza, nilishawahi kuvolunteer TARURA, lakini baada ya kuvolunteer TARURA nikaja nikafundisha VETA. Baada ya kuja kufundisha VETA nikaja nikafanya kazi kwenye makampuni binafsi matano kabla ya kuja kuajiriwa wapi? Kabla ya kuja kuajiriwa serikalini. So can you imagine na huo mchakato au huo mlolongo mzima, kama ningekuwa ni mtu labda nimefanya kitu fulani nikaona hakijanipa matokeo nikaquit au nikakaa, si ndio? Au nikakata tamaa, manake mwisho wa siku nisingefikia au nisingepata kile ambacho nilikuwa natamani kufanyaje, kukipata. So make sure na wewe unakuwa unajituma. Unafanyaje? Unajituma. Kama nilivyokuambia, takwimu za shirika la kazi duniani ILO linaonyesha kwamba wahitimu wanatumia muda zaidi ya miezi 6 mpaka miaka 3. Miaka mingapi? Miaka 3 mwisho mpaka kuja kupata nini? Kuja kupata kazi au kuja kupata ajira au kuja kupata matokeo yale ambayo walikuwa wanajaribu kuyawaza kipindi wapo wanafanyaje? Wanasoma. So can you imagine hapo, na unaweza ukapima wewe binafsi mpaka saa hizi umestruggle kwa muda gani na umefanya nini? Sawa? Kwa hiyo hakikisha unaacha uvivu, unapambana, yani unajituma zaidi ya unavyotakiwa kujituma, na usitegemee kupata matokeo ya haraka. Yani unavyoweka effort usitegemee kupata matokeo ya haraka. Naweza nikakutolea mfano labda mtu ambaye labda let's say labda anajaribu, mtu anayejaribu mara 10 na mtu anayejaribu mara 100, unaweza ukaimagine yupi hapa ambaye anaweza, yani yupi ambaye bahati hata kama bahati inampata, mtu gani ambaye bahati inaweza ikamfavor? Actually it's very obvious. Bahati itamfavor yule mtu ambaye amejaribu mara ngapi? Mara 100. So make sure haukati tamaa, make sure unaacha uvivu, make sure unajituma, make sure unafanyaje? Make sure unajituma. Na jambo la mwisho la tano ambalo nilikwambia ni la msingi zaidi ambalo linaweza likakuexpose wewe kwenye matokeo au matarajio uliyotarajia, kuhakikisha unafanikiwa kimaisha. Kama linavyosema, huwezi kupata nazi chini ya mwembe. So hakikisha baada ya kumaliza, kama unatamani kufanya kazi kwenye field yako, usikae nje na soko au connection ya field yako ilipokuwepo. Yaani nitolee mfano labda, because I'm a civil engineer by professional, lakini pia niko kwenye field ya civil engineering. Tutolee mfano labda wewe umemaliza diploma yako au bachelor yako ya civil engineering, si ndio? Baada ya kumaliza unarudi kwenu ndani ndani huko sijui na Mpwimbwi huko au wapi huko Kihorogota ndani ndani. Umemaliza na bachelor yako au diploma yako ya civil engineering, lakini kule kwenu ulipokuwepo hamna hata kampuni mojawapo ya ujenzi, hamna shughuli zozote za kihandisi ambazo zinafanyika wapi, ambazo zinafanyika huko ndani kwenu. Can you imagine wewe hapo utatoboaje au utafanikiwa vipi kimaisha kama uko exposed kwenye mazingira ambayo hayasupport field yako au hayasupport professional career yako kwa namna moja au nyingine, utapataje matokeo? Sasa hichi ndo ambacho kinatokea. Mtu unakuta labda amemaliza let's say labda metallurgical sijui, si ndio? Baada ya kumaliza metallurgical anaambia yani watu tu sasa mentors aliyowachagua au watu wanaomshauri si watu sahihi, wanamwambia tu kazi hamna, 1 2 3. Kwa hiyo unakuta mtu baada ya kumaliza ana move kabisa, yani anaenda kufanya vitu tofauti au anakaa kwenye mazingira tofauti kabisa na kazi yake. Can you imagine huyu mtu atakuja aje afikie matokeo yake au atakuja aje apate matokeo yake lini kama yuko exposed? Kama huyu mtu atakuja aje apate matokeo lini kama anategemea kupata nazi lakini amekaa chini ya nini? Amekaa chini ya mwembe. Huyu mtu unategemea atapataje matokeo? So make sure kama unatamani kufanya kazi kwenye field yako ambayo hiyo umeisomea, hakikisha uko exposed na mazingira ambayo yana favor hiyo field yako, kwa sababu ukiwa exposed na mazingira ambayo yana favor hiyo field yako, moja, kwanza utakutana, yani utakuwa uko kwenye soko la hiyo industry yako ambayo uliochagua. Alafu mbili, utakutana na watu, utatengeneza connection za watu ambao wanaweza kukushika na kukuvuta mkono kutoka sehemu moja kwenda sehemu nini, Kwenda sehemu nyingine. Ila ukiwa nje na hapo, moja, kwanza unakuwa uko nje na market kabisa, yani hauonekani sokoni. Alafu mbili, yani hauonekani sokoni, lakini pia hata kile ulichokuwa nacho au unatamani kukidemonstrate ili watu wakuchukue, wakupe opportunities au upate opportunities, hauwezi kukipata kwa sababu uko nje na market kabisa. Tatu, hata connection pia huwezi ukajenga connection kwa sababu uko nje ya nini? Uko nje ya mchezo. So hakikisha haukai chini ya nini? Haukai chini ya mwembe, yani hakikisha unakaa chini ya mwembe ili kupata embe, na sio kukaa chini na sio kutegemea kupata nazi wakati umekaa chini ya nini? Umekaa chini ya mwembe. So haya ni mambo manini? Mambo matano. Jambo la kwanza nimekwambia hakikisha unakuwa una plan, yani mwenyewe ujue kabisa ukimaliza chuo utafanya nini, utafanya nini. Sio baba yako wala sio mama yako wala sio mjomba wako wala sio dada yako akuamulie utafanya nini. Wewe binafsi at least you should have some insight and clues, baada ya kumaliza utafanya nini. Mbili, hakikisha una low expectation zako, kwa sababu unapomaliza tunajua kabisa we bado utakuwa tunasema ni amateur, not pro, not wherever, you are an amateur. Kwa hiyo kama ukiwa ni amateur, you should have a low expectation na uwe tayari kujifunza, kutaka kujua ili kujenga thamani yako, na mwisho wa siku ukishakuwa na thamani kubwa, basi manake watu watalizia kukulipa kiasi chochote kile ambacho wewe unatamani kufanyaje, unatamani kulipa. Naomba nikutolee mfano labda, yaani huwezi ukamchukua mtu anayecheza ndondo cup alafu ukampeleka labda ligi kuu ya England. Obviously kiwango chake, si yani thamani yake ile kipaji chake hakijajengeka kiasi hicho kusema awe na utayari wa kwenda kuwa kule na akalipwa mshahara wa kule. So ili uqualify wewe kufikia level fulani au thamani fulani ya malipo, lazima uhakikishe unajijenga kuwa na uwezo unaotakiwa, kiwango kinachotakiwa, kipaji kinachotakiwa, ili market iwe tayari kukulipa wewe. Haulipwi kulingana na elimu yako, ila unalipwa kulingana na thamani, value, performance unayoideliver ukiwa wapi? Ukiwa eneo la tukio. Na kitu cha tatu nimekwambia hakikisha unachagua mentors, watu sahihi wa kukuongoza wewe. Ukichagua watu wabovu, mwisho wa siku hata wanachokushauri pia na chenyewe kitakuwa kibovu. Kwa hiyo utajikuta unapoteza muda mwingi sana, lakini hauelewi umefanya nini na unaelekea wapi. Na kitu cha nne, nimekwambia uhakikishe unajituma. Uhakikishe unafanyaje? Unajituma, usiwe mvivu na uache kukata tamaa, kwa sababu mambo sio marahisi hivyo kama unavyodhani. Kwa hiyo jua kabisa, ili nifikie matarajio au malengo ambayo nilikuwa natamani kuyafikia mimi binafsi kwenye maisha yangu, lazima ujipe muda kati ya miezi 6 mpaka miaka 3. Hizi ni kulingana na takwimu ambazo shirika la kazi la ILO duniani limefanyaje, lilizifanyia kazi na kuja nazo. Alafu na jambo la tatu, hakikisha uko exposed kwenye mazingira ambayo yana favor field yako, yani professional field yako uliyofanyaje, uliyoisomea. Hivi ndivyo the way ambavyo unaweza ukaja ukafanyaje, ukajikomboa. Kwa hiyo binafsi hakikisha una direction kabisa, unajua wewe unatamani, yani ujue kabisa unatamani kuja kufanya nini baada ya kumaliza chuo. Alafu baada ya kujua, uhakikishe una watu sahihi, kwa sababu mtaani ukishamaliza kunakuwa kuna option nyingi kama nilivyokuambia, kuna option za kujiajiri, kuna option za kujiajiri, na kwenye kujiajiri kuna option mbili pia ndani yake. Hizo unaweza ukajiajiri offline, lakini pia unaweza ukajiajiri online, kwa sababu sasa tuko kwenye 21st century. Lakini pia kuna option ya kuajiriwa, na kwenye option ya kuajiriwa pia ndani yake ziko option mbili. Maana yake unaweza ukaajiriwa serikalini au ukaajiriwa kwenye makampuni binafsi, si ndio? Lakini pia kuna option ya ngapi? Tunasema kuna option ya kama hii, kuna option nyingine pia ya kufanya nini? Ya kufanya biashara. Ya kufanya biashara. Nikisema kufanya biashara maana yake ni nje kabisa na nini? Na career yako. Kwa hiyo if you are going to sum all this option together, unakuwa una option tano. Maana yake ujiajiri binafsi lakini iwe ni offline, unaweza ukajiajiri binafsi lakini ikawa ni online, unaweza ukaajiriwa kwenye makampuni binafsi, unaweza ukaajiriwa kwenye taasisi za kiserikali, au unaweza ukafanyaje? Ukafanya biashara au ukafanya kitu kingine, option nyingine nje na nini? Na career yako. Kwa hiyo lazima mwenyewe binafsi ujue unataka nini, lakini pia kwenye unachokitaka maana yake ndio kinaingia kwenye hizi option. Hizi option uliochagua wewe ni ipi? Baada ya kuchagua sasa option unayotamani kwenda nayo, basi hiyo maana yake ndio utakayoanza nayo ukiwa mtaani. Na hakikisha unajipa muda kati ya miezi 6 mpaka miaka 3.
Na uhakikishe una low expectation zako. Kadri unavyokuwa zaidi na ndivyo thamani yake inavyoongezeka zaidi, na market inakuwa ina utayari wa kukulipa wewe kiasi chochote. Na kama utatamani mimi binafsi nikusaidie au nikushike mkono, kuna kozi mbalimbali ambazo kuna kozi ambayo nimeiandaa inayokusaidia wewe kama graduate wa civil engineering, aidha iwe ni ngazi ya diploma au ngazi ya bachelor, kukusaidia wewe binafsi kupata kazi, aidha iwe ni kwenye makampuni binafsi au kazi za serikali, lakini pia kukusaidia wewe kujenga ujuzi wa kazi, yani maana yake kukusaidia kujenga thamani yako na mwisho wa siku market ikawa tayari kukulipa kitu. Pia inakusaidia wewe kujiajiri mwenyewe binafsi aidha offline au online, lakini pia inakusaidia wewe kujenga misingi ya uwekezaji. So kama utatamani nikushike mkono hatua kwa hatua mpaka kupata matokeo yote ambayo unatamani kuyapata, aidha iwe ni kuajiriwa kwenye makampuni binafsi, kuajiriwa kwenye taasisi za kiserikali, kujiajiri mwenyewe binafsi na kuanza uwekezaji, nitafute kwa WhatsApp namba 0746 45 21 03 au bofya link iko hapo kwenye description. Nikutakie wakati mwema. Peace.